Kuna watu wanatugombanisha hapa, wanasema unajua kupata hati kwa kweli lazima uwe na hela, lazima uwe na mtu anaitwa madalali. Dalali hakikisha, tafuta kaburi uende ukajifiche, tafuta kazi nyingine. Hakuna udalali kwenye ardhi, hakuna udalali katika kupata hati. Madalali mnatukwamisha katika hili jambo, nyinyi ndio mnayetuchonganisha. Mnayekuja kumwambia kule afisa ardhi anataka hela, hebu tuletee hii tukampe, kumbe hela ufikishi, na hata ukimpelekea sio ya kwake. Una tatizo lingine wewe, tafuta kazi nyingine. Dalali unatugombanisha na wapiga kura wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Yaani anakuja mtu mmoja ana namba nyingi, miamala mingi, ye kazi yake atoke ofisi ya ardhi, na anajulikana kila siku, asubuhi akiamka yuko ofisi ya ardhi, asubuhi akiamka yuko ofisi ya ardhi. Yeye anafanya kazi gani? Watanzania wenzangu, tusigombanishwe na sekta ya ardhi, tusigombanishwe na madalali hawa. Katika hatua za kupata hati ya kumiliki ardhi hauhitaji dalali. Katika vigezo nilivyovisema hapa, nimesema dalali. Kwa nini nyinyi mnampenda huyo dalali? Maeneo mnayokaa wewe una hati, maeneo unayokaa una hati. Hivi leo tukikwambia kuna mtu ana kwenye eneo lako, wewe utathibitishaje eneo hili la kwako? Huo ndio mgogoro ambao unauzalisha wewe mwenyewe bila kujua. Unawapa nafasi wenye nia ovu kuja kufanya vitu ambavyo visivyo. Hakikisha ulipie hiyo 150,000 ili uweze kuendelea, ukaombe hati ili uweze kupata nini? Hati. Kitendo cha kupata hati, tuna uhakika hautakuwa na mgogoro kwenye hilo eneo, kwa sababu unamiliki kihalali. Eneo hilo linaonyesha ukubwa wake, liko wapi, unamiliki kuanzia lini mpaka lini. Usipokuwa na hati, mgogoro siku yoyote utakuja. Yaani wewe taifa yako unaanza kujipanga kwa mgogoro. Kama huna hati, unaanza kujipanga kuwa na mgogoro. Na mgogoro huu usifikiri kama ni mikubwa mikubwa, hata hatua moja watu mnagombana, uongo? Hatua hii moja, maana ogopa kusema kucha. Hatua moja tu watu mnashikiana mapanga, watu hamsalimiani, watu wanapelekana kwenye baraza mpaka mahakamani. Unapoteza muda mrefu kuliko muda huu ambao ungeutumia kufanya shughuli za maendeleo. Wewe ukilipa tu hela yako ndogo, unapata hati yako, huwezi kuwa na mgogoro. Yaani mtu akikuingilia kwenye eneo ambao umepimwa na una hati, yani wewe unacheka tu, kwa sababu unajua huyu jamaa anaenda kushindwa tu hii kesi. Na wala usiende hata mahakamani, wewe tuma mtu tu, hati yako umeshaiweka vizuri. Lakini kama una hati, utakwenda na dokumenti nyingi hivi, maana unatoa hii, alinipa mjomba nani, haiwezekani. Kisha muda huu ambao Daktari Samia Suluhu Hassan ameelekeza mawaziri wake wa sekta hii ya ardhi, nendeni mkaonane na wananchi, hakikisheni watu wanamiliki ardhi kihalali kwa kuwa na hati. Ndiyo maana leo tuko hapa. Hapa amekuja hapa, nadhani alikuwa mteule, alipewa taarifa ya kusema kuna baadhi ya ramani hazijachukuliwa au hazijapandishwa kwenye mfumo. Nilivyomuuliza akaniambia, unajua hili jambo la kitaalamu. Nikasema utaalamu huo umesoma wapi? Kwani darasani ulikuwa peke yako? Wewe una uhakika gani darasa hilo mimi sikupita? Hebu niambie ni nini? Au unajua mashelfu ya mfumo wanayetumia wa watu hayaendani na software yetu, application yetu. Naomba yaendane. Kama yaendani tuambieni mtoke hapa. Kwa nini yaendani? Au ndo mpango wenyewe huo? Lazima hizo shelfu, sijui mnasema shelf, ziendane na mifumo yenu.
Ili hiyo ramani hiyo muikague, na ikikagua ikiwa kwenye master plan yake, ili mchakato wa maombi ya hati yaendelee. Mtakuwa kikwazo kama mchoro umeshatengenezwa, mchoro uko vizuri, umeapprove, alafu baadaye haupandi juu. I say tupandishe kwa pamoja, tupandishe kwa pamoja. Mtaalamu unayehusika, niko hapa kwa siku 3, naomba nipewe taarifa juu ya kupanda na kushuka hiyo mifumo na mashelfu yenu hayo. Haiwezekani nimekusanya watu wote hawa wamekuja hapa, alafu wanaangalia kwenye ramani wanasema wewe eneo lako na ramani yako haijapandishwa. Anayepandisha ameenda wapi?